Sasa huu nyama unaanzia hapa kwenye hii meli hapa ambapo tunapata watu walikuwa wana raha, maana walikuwa wameenda zao kwenye kisiwa fulani ili wakapate kuenjoy. Tunapata huyo mtoto fulani ambaye anaitwa Amy akiwa na babake hapa ambaye anaitwa Kong. So babake alikuwa amemletea kizawadi cha kiredio hapa kama kiokoteo kivile. So wakiwa na furaha pale, mara kaona samaki wanarukaruka bila kujua wale samaki ilikuwa wanakimbia, maana kuna nyoka wa ajabu ambaye alikuwa anawashambulia kule chini akiwameza. Sasa wakiwa wametulia pale kwenye ile meli, mara wakaona danger pale kwenye, wakaonyeshwa kuwa kuna hatari ambayo itaenda kutokea. So pale kwenye ile meli kukabadilika na kukawa red. Ile bado wanashangaa, yule nyoka akaanza kushambulia ile meli, alafu ile meli ikapoteza mwelekeo na ikazama, watu wakawa wanaanguka ndani ya maji. So tunatuhuku baadaye wale watu after wametumbukia pale ndani ya maji wakajipata kwenye hiki kisiwa ambacho hawajui hata ni kisiwa ambacho kiko wapi. So kila mmoja akawa anaamsha mtu wake ili wajue venye watasaidiana. So jamaa huu mwamba Kong akajaribu kuchukua kile kiokoteo kile, ajaribu kutoa mawasiliano, lakini kukaba na hakuna mawasiliano, yani ilikuwa hakuna network kule mahali. So wakawa wanaona meli ambayo anapita kwa kando, akajaribu kumpa msaada, lakini wakagonga mwamba. Sasa ile wanashangaa, jamaa kamuonesha Kong, kila mtoto wake kule nyuma kuna nyoka wa ajabu. Ile wanashangaa bana, walishangaa kuna jibonge la nyoka, na ile nyoka bana likameza mtoto wa huyu mzee bana. Da, watu walikuwa wanagongwa gongwa kama ilikuwa linagonga watu kama wana akili timamu. Yaani watu ile day waliona vitu vya ajabu yani, walimezwa mwanangu. Da, ile mwamba anataka kuenda vile akashuhudia mtoto wake bana akimezwa bana. Hii. Afu yule nyoka akajichenga, mzee hakuamini bana. Alikuwa analia kama mtoto. Da, akasema mimi siwezi kubali mpaka nimpate mtoto wangu, siwezi kubali kabisa. Sitakujua ni nyoka ama ni mnyama gani, lakini mpaka nimpate mtoto wangu, lazima nikamtafuta. Sasa wazee wengine walikuwa wanaambia, "Ona akili timamu, wewe ile nyoka ni kubwa, mnataka mkalishambulia mtalipataje?" Akamwambia mimi kama kuna wenye ambao watakuwa wana haja ya kuandamana na mimi waandamane, wenye ambao watabaki wabaki. Ah, nyinyi nendeni, sisi hatuwezi tukaenda huko. Ha, so tunapata wao ambao wamejichenga huko, hao ambao walikuwa wamebaki. Sasa sisi tutatokaje hapa? Mbona alikuwa anajaribu kupiga simu, mara alipokuwa apiga simu kuna huyu mwamba akavutwa na mnyama mwingine wa ajabu. So tunatupa huku kwa yule nyoka, kumbe wale watu hakuwatafuna bana, aliwameza alafu akaja kuwatapika kwenye hili jipango bana. Ah, hili jipango kuna mayai ambayo kuna watoto wake. So wale watoto wake kama yale mayai yatakuwa yamejiangua, wapate kula chakula ambacho ni hawa watu ambao watakuwa watapika hapa kwenye ile shimo. Hasa pale wakaanza kuamshana, kila mmoja anamsha mtu wake. Hapa tunaona yule mtoto yule mwamba Kong, kumbe pia naye hakufariki, ali survive na yuko hai pale kwenye ile shimo. Sasa wako bado wanazunguka zunguka kwenye ile shimo, wakaona kama mawe hivi, kumbe ilikuwa ni mayai ya yule nyoka. But tafadhali msishike, hayo ni mayai ya yule nyoka. Wewe mtoto hivi unatufundisha una akili, hem nyamaza. Sasa yule mzee akachukua jiwe akagongelea yai, kugongelea yai, kumbe akasababisha yule nyoka ambaye alikuwa kule ndani ya ile yai bana aanze kutoka bana. Ikabidi wajifiche, yani kumbe wametoka kwenye shida, wamekuja yarudi kwenye shida bana. Sasa yule nyoka akaa ametoka kwenye ile yai na akaja hapa akapata mtu alafu akamshambulia bana. Da, noma sana. Huku tunatoka kwa mzee Kong alikuwa na wale mabeste zake. Hapa kulikuwa kuna maji mengine meusi. Sasa kuna jamaa alikuwa anataka kuvuta zake sigara. Kuna huu mti ambao unatoa maji meusi. Sasa kumbe ile maji meusi yani yana react kama petroli, so kuwasha pale kukatokea moto mwingine mkubwa. So ile Kong akachukua fire extinguisher akawa amezima ule moto, lakini ule moshi ukamsababisha aanze kuhisi kitefutefu, yani akawa anaona watu kama wawili wawili vile. Kila mtu ambaye atakayemwangalia anamuona kama anamcheka hehe hehe. Yani jamaa alikuwa anaona tu vitu vya ajabu bana, akashtukia mpaka yule nyoka amemlengalenga pale bana na anataka kummeza bana. Jamaa alipiga kelele kinoma noma, kumbe alikuwa anaota bana. Ah, jamaa wewe mwacha uchizi bana. Sasa kumbe ule mti pale ambao uko karibu nao si mti wa kawaida. Mara bana ukaanza kuwalengalenga unataka uwamalize. Hiki nini tena cheki wa mti bana. Yaani huku kwenye hiki kisiwa kuna vitu vingine vya kutisha sana. Yaani huo mti lakini unashika watu unataka wamalize, wakaanza kukatakata ule mti ili usiwaue. Kuna mmoja ndo kashavutwa pale na akawashamalizwa bana. Da. Haya, sasa tunatupa huku kwa ile shimo hapa. Wao wakawa wanapigana. Huyu mzee bana anataka Apushiwe ili atoke kule juu bana, aendelee na safari. Sasa walipokuwa akaambia, no, sasa mnapigania nini hapa? Mali sote sisi tuko kwenye shida tena bado mwagombana, sasa ndio mtapata suluhisho gani hapa? E, mtoto akawa anaongea huku tunapokuwa huyu mzee Konge akawa anatumia kile ki walkie-talkie ili aongee na mtoto wake, lakini akabana hampati mtoto wake. Sasa tunapokuwa huu mwambo kwa kuja kwenye haya maji, mara akaanza kuona samaki wa ajabu, ambao samaki ambao wanapeperuka bacheki yaani samaki lakini wanapeperuka. Ah, ikabidi ajichenge bana, mbio wakaja bana samaki kama wote bana. Jamaa wakabidi wakimbie bana. Sasa lakini ili waepukane na samaki ilikuwa inabidi bana watoke kwenye haya karibu na haya maji waende mahali ambapo hakuna maji. So wakawa wamekimbia mpaka wakafika mahali ambapo hakuna maji karibu, na wakasababisha wale samaki kudondoka chini bana. Samaki wanakuwa kama machura bana. Da. Haya. Jamaa alikuwa amechoka huku mahali nako kuna nini tena? Ah. Ile wametulia, mara akaona mnyama mwingine ambaye hata eleweki ni mnyama gani. Hey, jamani nini tena hivi? Ah. Jamaa alikuwa wamekasirika kidogo hivi, wakaona bonge la chura. Ah, jamaa kajua hapa ni kifo, ikabidi sasa wakimbie, lakini kile chura kinatoa ulimi alafu kinavuta mtu. So yeye anakimbia akashikwa bana. Jamani, jamaa mzee akawa ameshika huo mle mnazi pale, hata kuachilia akajikaza, lakini akawa shavutwa bana. Kukata pale, kumbe ile damu ya yule chura bana ni chemical, jamaa kachomeka sura bana, kadedi bana. Huyu mzee akarusha mkuki na akamdunga yule chura jicho ili waendelee kukimbia. Cheki hicho chura vile kinaruka juu juu, cheki unyama kabisa bana. Ile kinaenda mara yule nyoka akashafika na akakimeza bana kile nyoka. Jamaa hawakuamini kabisa. Baada ya kuwa amemeza kile chura sasa akaanza kuwashambulia hao ili pia awameze bana. Jamaa akawa wanakimbia huku bana, wanakimbizwa kinoma noma na lile nyoka bana. Wakafika mahali paka kulikuwa kuna minazi miwili hapa, yule nyoka akawa ameshindwa kupita bana. Yaani jamaa alikuwa anaona kifo kabisa, jamaa karusha nazi akamgonga. Akaanza kufuatwa yeye sasa. Jamaa bana wakawa wanaendelea kufuatwa na lile nyoka bana, ile ameruka aliponea kidogo bana, amezwe bana. Sasa kila mmoja kwa amejificha bana, hataki hata kuongea, maana ukiongea tu utakuwa umemezwa. So kuna huyo mzee mmoja akawa kwani amejificha, lile nyoka likawa lishamuona, ah, dogo unaniangalia, acha nikumeze. Ah, jamaa kwa bana ashamezwa bana. Ah, kwa akafika hapa mahali ambapo kuna maji wakaruka, kuona vile ile nyoka huyo akajichenga bana. Huku tunalipokuwa huu mzee fulani hapa ambaye alikuwa bana na hamu sana bana ya kutoka ile bana nang'ang'ana kutoka akashangaa kuona yule nyoka bana ndo anakuja bana. Ah, mzee ilibidi akimbie bana. Ile nyoka likaja likatapika watu wengine, alafu likaenda ili lichungulie. Kufika hapa likawa na mtoto wake bana amemezwa. Ah, likasirika kidogo. Ah, kula nina. Likabidi liende likatafute watu wengine. Sasa kwenye mayai after msikia sauti ya mama yao akilia, wakawa wamejichenga. Sasa huu mtoto akawa amefuatwa na yule nyoka, lakini akamshika pale kwenye ile kipaji chake cha uso, ile nyoka hakumumaliza. Huyu mtoto ndo akakumbuka kuwa kuna kitabu fulani ambacho alisoma, nyoka akiwa amezaliwa, mtu ambaye atamuonapo karibu yake akimtriti vizuri, huyo ndo ataona kama ndo mamake na atakuwa haizi mdhuru. Sasa nyoka akaona kana kanini, ndo mamangu huyo. Da, so yule bidada ndo kasha jenga urafiki na yule nyoka. Ah, wale wengine sasa wakawa dabezwa kidogo. Baada huyo mzee akawa bana amesaidiwa na mwenzake ili atoke nje, lakini kutoka baada ya saidia mwenzake, hii bana akakimbia bana. Jamaa roho mbaya kinoma noma. Sasa tunarudi huku kwa hawa wamba, wakawa wamefika kwenye factory fulani ambayo ilikuwa huku kitambo. Kumbe hii factory ilikuwa inafanya discovery kwenye hiki kisiwa. So kila mnyama ambaye yuko hapa hakuwa hivi, ni ule utafiti wao ambao ulisababisha hawa wanyama wakawa wakubwa zaidi na ukapelekea paka wakawaua paka watu ambao wamediscover hivi vitu. So ndio ambao wakawa washajua ukweli kuwa hawa wanyama bana hawakuwa hivi, ni venye factory ambayo ilikuwa inafanya utafiti ilisababisha mpaka wale wakawa hivi.
Haya, huku tunatupa kwa yule mzee bana, akawa shafika, uliza wale wengine wako wapi? Ah, wengine wote wamekufa, mimi peke yangu ndo nimebaki hai. Ah, ende ma, sio tunafaa tuondoke hapa kwa haraka. Ah, lakini jamaa huyu mzee bana Kong hakuwa anaamini kuwa hadi mtoto wake amekufa, hakuwa anaamini kitu kama hicho kabisa kabisa. Sasa kwa wanaendelea na safari, jamaa akaona ndege fulani akawa anapiga kelele, hey, jamani jamani. Sasa jamaa huyu Kong akachukua kile kitoke anajaribu kuongea na mtoto wake, lakini huyu mzee alikuwa anasisitiza kuna mtu ambaye amebaki, ni mimi peke yangu ndo nilikuwa nimebaki. Ah, lakini yule mzee bana hakuwa anamjali ama kumsikiza, ila anaongelesha kile kitoke, akasikia kama mtoto wake ashajibu, ndio yuko hai. Yuko hai gani? Mtu mwenyewe alikufa bana. Mara mzee pale akiwa anaangalia juu akaona ndege, akawa anairushia ile shati ile ionekane, ile ndege ikawa ishamuona ile imkaribia hivi, ile nyoka akapita nayo bana. Mzee alisikia kufa kabisa kabisa bana. Sasa ndo hapa wakawa wameuliza kwenye wako wale watu na wakaambia kwenye tuko, lakini kuna nyoka wengine wadogo ambao wanataka watushambulie. Ah. Sasa lakini kuna yule nyoka ambaye alikuwa anajua huyu mtoto ndo mamake, akawa anashambulia wale nyoka wengine, ambaye achana na mama yangu nini, yaani hataki wamalize yule mtoto. Sasa kawa kuna vita tu vya nyoka wadogo. Sasa mzee ndo akawa anatembea ili angalia mtoto wake kwenye huko. After amfika hapa sasa, akawa ashawaona wale watoto, akawa amewavuta bana, ile anaendelea kuwavuta. Ah, mzee ndo akawa ashafika, jamaa karuka kamgonga kwenye jicho, ile nyoka akaba anapiga kelele, ah, fulani, na yule mzee mwingine akawa asharusha kile kimshale akamdunga tena macho yote mawili. Sasa ile nyoka akawa haoni bana. Sasa mzee akang'ang'ana akawavuta wale watoto wake, ile mwenye kwamba pale mwanangu akashambuliwa na wale nyoka akamalizwa. Sasa afu amewavuta wale watoto wawili, ikabidi wajichenge bana. Haya, huyu mmoja alikuwa ni mpenzi wake, yule mwingine ni mtoto wa huyu mzee Kong. Sasa huyu mzee baada ya kuwa amekimbia kule kote, akarudi akaanguka pale kwenye ile shimo tena, yaani vilikuwa hata akikufa ndo akafa hivyo hivyo, wale nyoka wakammaliza. Sasa huyu Kong na wenzake wakawa wamebakisha tu kitu kimoja ili wamalize ile nyoka. Ile nyoka vile anakuja, yule mmoja akawa anashika kishoka akamkaribia na ule upande wa kando akamkata mayani kwenye ile ngozi ili apasuke afe, lakini yule nyoka wapi, hakuwa bana amekufa, akaendelea kuwafuata bana. Ah, wakaona bana hiki ni kifo, lakini wakawa wamefikiria huyu nyoka bana wanafaa mpeleke kwenye yale maji ambayo yakiwekwa kibiriti ama moto yanawaka. Sasa huko Kong bana amechukua advantage, anataka aende karibu na yule nyoka karuka, alafu arushe kibiriti yule nyoka achomeke bana. Ah, lakini mtoto wake bana akawa ashamezwa tena bana. Ah, na akajaribu kumkataa ule upande mwingine ili yule nyoka bana afe, lakini wapi. Sasa akashika moto akawa anakimbia, yule nyoka akawa anamfuata. Ile mfika hapa karibu, jamaa akarusha ule moto, ule nyoka alichomeka kidomano. Ah, piga kelele, alizunguka nyoka kaja mpaka pale karibu yafu, nyoka ameanguka na akawa shadedi. Wakawa wamemtoa ule mtoto wake ili wamsaidie, wakamgonga kwenye kifua. Kwa bahati nzuri mtoto kwa hajakufa bana, akaamka. Na hapa ndo nakuwa mwisho wa unyama, na imani umeupenda. Tukutane katika video itakayofuata. Bye.